Wanazungumza katiba mpya ndio mwarobaini wa maendeleo yetu. Mimi nimefanya utafiti Kenya mwaka 2010, Kenya wameandika katiba mpya. Kenya wakajadili, wanasiasa wakaongea katiba, wakaweka vifungu vyote wanavyovitaka Kenya. Leo hii Kenya ile katiba haitekelezeki. Wameunda vyeo mpaka vyeo ambavyo hawana hela ya kuvihudumia hivyo vyeo. Matokeo yake wanatamani wabadilishe ile katiba. Kwa hiyo kuwa na katiba nzuri ni jambo moja, kuitekeleza ni jambo la pili, na kupeleka maendeleo kwa watu ni jambo la tatu. Kwa hiyo katiba ni kweli ni muhimu, lakini ni lazima uitazame katika sura ya kiuchumi kwa kulinda maslahi ya wananchi. Na katiba sio mali ya vyama vya siasa, ni mali yenu nyinyi wana Uyovu wa Tanzania. Katiba sio mali ya CHADEMA, wala katiba sio mali ya CCM. Katiba ni ya wananchi, na wala vyama vya siasa haviwezi kujipa umiliki wa mchakato wa katiba, kwamba sisi CHADEMA ndio tuna haki zaidi na katiba kuliko watu wengine. Kuna watu hawana vyama, kuna watu hawana vyama, sio wanachama wa chama chochote, lakini Watanzania. Kwanza CHADEMA yenyewe wanachama wao hata milioni 1 hawafiki. CCM ina wanachama milioni 13, lakini Watanzania wako milioni 70 sasa. Sasa wewe CHADEMA ukizunguka katiba, katiba, wewe ndio unataka kuwa unajimilikisha maisha ya Watanzania milioni 70? Wewe ndio utusemee? Hapana. Katiba ni mali yenu nyinyi. Nyinyi ndio mtasema wakati ukifika mnataka mambo yenu yaendeshweje, sio CHADEMA. CHADEMA ni sehemu tu, wala sio ACT. Ukijumlisha wanachama wa vyama vyote vya siasa hawafiki nusu ya Watanzania. Wanajipaje umiliki wa katiba? Je, wale wasio na chama nani atakayewasemea? Katiba ni ya wote. Viongozi wa dini wamo, wasio na dini wamo, wananchi wasio na vyama ya kwao, taasisi za kiraia, kina mama, vijana. Katiba ni mali ya Watanzania, sio mali ya CHADEMA. Wasijipe umiliki wa katiba. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa kura ya maoni ya katiba. Muda ukifika, Watanzania wataulizwa, mnasemaje? Wananchi ndio watakaoamua. CCM oye! Uyovu oye!